Uchumi na Biashara, Ana Mwasioke. Leo kwenye Uchumi na Biashara tunaanza na TANESCO. Habari yetu ya kwanza inaeleza kuwa shirika la umeme nchini TANESCO limesema limepata hasara ya shilingi milioni 300 kutokana na wateja wake kujiunganishia umeme kinyume cha utaratibu. Wakizungumza na waandishi wa habari wakati wa zoezi la ukaguzi wa nyumba kwa nyumba katika eneo la Kigamboni mkoa wa Temeke, mhandisi udhibiti mapato Pius Gaspar na mhandisi mkuu udhibiti mapato kanda ya Dar es Salaam na Pwani Mrisho Sangiwa wamesema hali hiyo imesababisha hasara kwa TANESCO.
Sasa hivi tu hatuna utani katika hilo, kwa sababu wateja wanalalamika kwamba huduma za TANESCO sio nzuri, wakati wao hao ndio wanatuhujumu. Kwa sababu tunashindwa kuelewa wateja wetu. Kwa hiyo tunawaasa kabisa kwamba kuhujumu miundombinu yetu ni kuturudisha nyuma, kwa sababu tunashindwa kutoa huduma nzuri kwa sababu yao. Na sisi tunapenda kutoa huduma nzuri, na huduma nzuri unazitoa pale ambapo unapata mapato mazuri.
Ameiba umeme kutokea waya wa TANESCO. Huu waya umetoka kwenye bracket kabla hujafika kwenye mita, mteja hapa amechota umeme na kuingiza kwenye matumizi yake, na bahati mbaya sana amefanya very local, kwa maana kwamba hata ukiangalia hapa tayari moto unaweza ukatokea.
Wamesema katika kipindi cha wiki mbili wamefanikiwa kukagua nyumba zaidi ya 3875 ambapo nyumba 100 kati yake zimekutwa na matatizo mbalimbali.